Habari za saizi mabibi na mabwana, habari za saizi ndugu zangu. Siku ya leo mimi Dr. Mama Kavumo nimekuja kuwapa elimu au kuzungumza na nyinyi ndugu zangu namna gani unaweza kumiliki pete ambayo pete hiyo ina nguvu ya majini au pete hiyo imetoka katika falme za majini. Watu wengi wanaweza wakawa hawana elimu kwamba namna gani mtu anaweza kumiliki pete ya majini au namna gani anaweza kumiliki pete kutoka falme za majini. Ndugu zangu, leo tunapeana elimu ya nguvu ya asili au nguvu ya kuweza kutawala vitu visivyoonekana na visivyoonekana kwa macho, lakini vitu hivyo visivyoonekana kwa macho ya kawaida unaweza kuviona kwa macho ya kawaida, isipokuwa tu kama wao majini watahitaji waone, au kama wewe mwenyewe una dhamira ya kuweza kuwaona na una dhamira ya kuweza kuona vitu gani vya thamani hawa wafalme wa majini wanaweza unaweza kumilikishwa au unaweza kumiliki mali za majini. Kwa mfano, siku ya leo nataka nitoe elimu kuhusu pete. Pete hizi nazotoa elimu leo au naweza kuwaelimisha au ni pete ambao unaweza kumiliki hata wewe uliopo, uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mfanyakazi au unataka kumiliki mali kupitia pete, vyote vinawezekana. Siku ya leo mimi naweza kuwaonyesha kwamba kuna pete za majini. Pete hizo za majini ni pete ziko hapa, ziko katika chungu hichi. Hizi pete nilikabidhiwa zikiwa hivi hivi mnavyoziona katika chungu. Na pete hizi nilikabidhiwa kwa ajili ya kuwasaidia watu tofauti tofauti. Kuna mwingine anakwenda kwa mtaalamu kwamba nimekuja kuhitaji pete ya kumiliki mali, au nimekuja kuhitaji pete kupata nguvu, nimekuja kupata pete kuhitaji ulinzi, au nimekuja kupata pete ya mvuto. Sasa mwingine unaweza ukaenda kwa mtaalamu ukapewa pete, lakini pete hiyo ukakabidhiwa tu pasipo kufata utaratibu, kisha pete hiyo usione matokeo. Utambue pete hiyo umepewa sio iliyotoka katika mikononi mwa majini au kutoka katika falme za majini. Sasa siku ya leo nawapa faida kwamba kama unavyoona pete hizi ziko katika utawala tofauti tofauti au ziko nguvu tofauti tofauti. Mfano, kuna pete mtu ukiona kama pete hizi ziko kwenye kito tofauti tofauti, pete hizi ziko kwenye muonekano tofauti tofauti. Kwa hiyo pete hizi namna ya muonekano unavyoziona, kila mtu katika pete hizi kutokana na utawala wa nyota yake na nguvu ya nyota yake. Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya simba atapewa pete ya kito cha bluu kutokanika na kito chekundu kutokanika na nyota yake inavyokuwa na ukubwa. Mtu mwenye nyota nyingine tofauti na nyota ya simba hawezi kupewa pete yenye kito cha chekundu, kwa sababu hiyo pete unayoweza kupewa wewe kutokanika na nyota yako inakuwa haiwezi kuendana na ufalme huo. Kwa hiyo pete ya majini ili uweze kuimiliki ni lazima ufate taratibu. Taratibu za namna gani? Lazima uje katika sehemu kama hii, uje kwangu mimi au nikupeleke katika falme za majini moja kwa moja. Tutasafiri moja kwa moja mpaka sehemu tunayoweza kualika hao majini au tunaweza kuwaita hao majini, kisha majini hao watatoka kunako asimu yao, watakuja, kisha watakuja kutukabidhi hicho unachokihitaji. Na maana kama unahitaji pete utapewa pete. Pete ya awali nimekuambia ni pete inatokana na ulinzi na nguvu ya nyota yako ilivyo, lakini kuna pete ambayo haihitaji hata ukubwa wa nyota yako, ni pete ya namna hii. Pete ya dhahabu. Pete hii ya dhahabu ni pete inatoka katika falme za majini. Kwa sababu tunazungumzia majini, kwa sababu jini anamiliki vitu vyote vilivyo chini ya ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo hizi pete ni pete za dhahabu ambazo zinakuwa zinamilikiwa na majini moja kwa moja. Kwa hiyo pete hizi, kwa nini mimi nimeweza kuzimiliki? Pete hizi mimi nimepewa na falme wa falme wangu wa majini ambao nimekwenda nikawaomba, Kabidhi ili niweze kusaidia binadamu yoyote mwenye matatizo, mwenye hitaji kumiliki, mwenye hitaji kuwa na uwezo mkubwa. Mtu yoyote mwenye kuhitaji kuwa na uwezo mkubwa, basi lazima aweze kupata pete za namna hii. Pete za namna hii ni pete inaweza kukupa mali, pete ya namna hii inaweza kusababisha ukapandishwa cheo. Pete ya namna hii utakapoimiliki tu unaweza ukawa ni mtu mkubwa, ukamiliki mali, ukamiliki hata pia ukihitaji kumiliki jini kupitia pete hii, kwa sababu kama ninavyozungumza mimi nimemiliki pete hizi kwa sababu mimi nina nguvu ya majini. Nguvu za majini nimepewa na majini wao wenyewe, na wao ndo wamenichagua kuweza kushirikiana na wao kusaidia binadamu, na ndio maana nimeweza kumiliki pete hizi. Kwa hiyo kama unahitaji kumiliki pete za majini, unahitaji kumiliki nguvu ya majini, unahitaji kumiliki jini, lazima ufike kwangu nikupe mwongozo, ni ufate taratibu za majini, kisha utaweza kumiliki pete za majini, kumiliki, kushirikiana na majini, kufanya chochote unachokiweza, iwe ni kufanya kazi, iwe ni kupata mali, iwe ni kufanya kitu chochote kikubwa. Kama unahitaji kufanya kitu kikubwa chenye mafanikio, basi ufike niweze kukuweza kukuongoza na kuweza kukupa njia namna gani uweze kufika na kuweza kumiliki pete ya majini kupitia nguvu zao, na wao wenyewe unapowaomba, basi kama una nia kweli, basi utaweza kufanikiwa. Ndugu zangu, siku ya leo pete ni nyingi, utaratibu siwezi kuzungumza yote nikamaliza kuhusu pete hizi, lakini siku nyingine kwa vipindi vingine kama mtaendelea kuwafuatilia, basi nitaendelea kuwapa elimu namna gani unaweza kumiliki pete ya jini na pete hiyo ikakutoa hapo ulipo na kukupeleka sehemu nyingine, usiweze kuchezewa, usiweze kufanyiwa vitu vibaya unapokuwa na pete hii, ukaweza kufanikiwa. Inazuia chuma ulete, inazuia wachawi kwa sababu ni nguvu ya majini. Unapokuwa na pete hii, basi moja kwa moja unakuwa na ulinzi wa majini, kwa sababu mtambue kama ninavyoweza kuambia kwamba pete hizi zinatoka katika falme za majini na wamiliki wenyewe wa pete hizi ni majini. Mtambue, nazungumza tena, pete hizi haziuzwi, pete hizi hazichongeshwi, pete hizi sio uende kwa Sonala umwambie nipe pete. Pete hiyo sio pete ya jini, pete hiyo ni pete ambayo umeipata kwa Sonala. Lakini mtambue pete hizi nazowaambia, unaweza ukazitizama kwa macho ya kawaida ukaziona ni za kawaida, lakini ukitakapoimiliki utaona uwezo wake, utaona nguvu yake na utaona maajabu ya pete hii kutoka falme za majini. Karibuni sana ndugu zangu, tuendelee kushirikiana na muendelee kunifuatilia kwenye chaneli yangu. Endeleeni kusubscribe kwenye chaneli yangu na kunifuatilia. Karibuni sana ndugu zangu. Mimi kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Karibuni sana, tupeane asili, tupeane maarifa, tupeane elimu kuhusu majini na kuhusu vitu vingi na nguvu ya asili. Karibuni sana, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, endeleeni kunifuatilia.